69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambapo hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi niko na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Michael, mchambuzi ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli kama upepo wa kisulisuli. Tunaweza kukuita hivyo?
Pepu tena. Pepu au pepo?
Upepo wa kisulisuli eh.
Ah, nikajua pepu, nikataka nishangae. Kumbe siku hizi nimekuwa pepu na sijui.
Wewe Guardiola.
Eh.
Ah, so kweli.
Eh?
Vipi lakini Michael, uko vizuri?
Salama, uko poa?
Ah, niko sawa sawa, za kwako?
Namshukuru Mungu.
Eh.
Kwanza nashukuru sana kufika leo 69 Media.
Ndio.
Nadhani ni for first time.
Ndio.
Na leo tumekuja kuwapatia madini watazamaji wa 69 Media kwa vitu ambavyo vinaendelea kwenye soka, kwenye ulimwengu wetu.
Mm. Ndio.
Nadhani mambo yamekuwa ni mengi sana. Wewe mwenyewe unajua mambo ya tetesi nini.
Eh.
Kwa hiyo tupo full package.
Mambo ni mengi kweli kweli.
Ndio.
Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo baadhi ya nyota wanahusishwa na timu bora na timu zilizokuwa bora kweli kweli. Tuanze na mabingwa watetezi Young Africans. Namna ambavyo wanavyokitazama kikosi cha Young Africans kuelekea katika dirisha dogo la usajili, wafanye maboresho maeneo gani zaidi, ili mradi Yanga pindi inapokuja kurejea iweze kuwa bora kweli kweli. Manake kuna baadhi ya wachezaji hivi sasa tayari wameshaanza kuhusishwa na Young Africans, kama Stephane Aziz Ki inasemekana pengine anaweza kurejea ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini pia yule Jack Limugisha wa Kimugisha yes, anahusishwa na Young Africans.
Ndio. Grimgisha. Grimgisha. Winga matata kweli kweli.
Vipi endapo Young Africans wakifanikiwa kumpata Jack?
Jaki kwanza ni mchezaji mzuri sana na juzi kati hapa nimeweza kusikia mazungumzo yake.
Mm. Mm. Mm.
Wakala wake, I mean wakala wake alikuwa anazungumza na chombo kimoja cha habari hapa Tanzania na amedai kuwa haoni uwezekano wa timu yote ya Tanzania kuweza kumchukua Grimgisha, na sababu ni pesa.
Ndio. Mm. Mm.
Grimgisha bado ni kijana mdogo ambaye anakiwasha kwenye klabu ya Al Hilal ambayo inapatikana Sudani, lakini kwa sasa Al Hilal bwana wao wapo zao Rwanda, ligi ya Rwanda, baada ya ligi yao kupata machafuko ya hapa na pale, sababu nyingine za kivita.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Grimgisha ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri sana sana, ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya winga. Sidhani kama kuna mtu ambaye amjui Grimgisha, labda kama wewe utakuwa ni mgeni kwenye hili soka, kwa sababu ni kijana ambaye ameonyesha umwamba kweli kweli akiwa na klabu ya Al Hilal, tena chini ya kocha Ibenge, wakati ambapo alikuwa Al Hilal.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Tulimuona hapa Grimgisha alikuja kucheza na Young Africans, lakini Grimgisha alishawahi kuja kucheza na Simba Sport Club. Kwa hiyo tuliona uwezo wake ambao ni uwezo mzuri kweli, ni winga ambaye ana speed, ni winga ambaye ana skills, lakini ni winga ambaye ana creativity ya hali ya juu sana, akiwa na mpira mguuni, dribble yake ni nzuri.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo Grimgisha ni winga ambaye sidhani kama kuna timu kwa sasa Tanzania inaweza kumchukua kutokana na thamani yake ambayo ipo sokoni kwa sasa kama ambavyo alivyo sema wakala wake.
Mm. Mm.
Lakini kwa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Engineers aliweza kwenda kupiga hodi ama kuulizia bei ya Grimgisha kwa jinsi ambavyo wakala wake aliweza kuelezea, lakini sioni ni kama anaweza akaja Tanzania, lakini kwa Grimgisha ni mchezaji mzuri.
Mm. Ndio. Mm. Endapo ikitokea Young Africans wamepata sajili hiyo, unaona wapi Young Africans katika michuano ya kimataifa ambayo wameonekana hawafanyi vizuri sana, tofauti na watani zao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameonekana ikifika katika swala zima la kimataifa wamekuwa wanaonyesha ubora ambao mashabiki wao wanafurahia.
Ndio. Kwanza niseme itakuwa ni saini nzuri ya mchezaji huyu Grimgisha, lakini siwezi kusema kwamba Grimgisha mwenyewe ndo anaweza akaamua matokeo uwanjani.
Mm.
Inabidi waweze kufanya uboreshaji katika maeneo mbalimbali. Kwa sasa Young Africans nimeona kuna madhaifu mengi sana, hasa ukiangalia kwenye eneo la beki kidogo kumekuwa na mistake. Bakari Nondo Mwamnyeto tunaona age yake imezidi kwenda, lakini pia beki ya pembeni huku pia kumekuwa na mistake.
Mm.
Eneo la kiungo pia da Young Africans toka toke Khalid Aucho mwamba ambaye saizi anacheza Singida Black Star, bado pia eneo la katikati Damaro hatujaona kama akitendea haki, lakini pia eneo la winga kama ambavyo tunasema bado pia Buba Jamee toka asajiliwe kuna kitu ambacho hatujakiona.
Mm.
Kwa hiyo Grimgisha kama Ikitokea amekuja Young Africans, kuna kitu ambacho nakiona anaenda kukiongeza zaidi, kwa sababu vitu ambavyo nimevitaja ama sifa ambazo nimezitaja, huyu hapa ni kwanza ni artificial winger. Hawa ni mawinga wa kisasa ambao wana skills nzuri mguuni, lakini kama ndivyo dai, ana speed, ana creativity akifika eneo la box, lakini akifika kwenye eneo la 1v1. Kwa hiyo Girimugisha kama Young Africans wanaweza akapata saini yake, itakuwa inawasaidia sana ama kuwatoa sehemu nyingine, kama tulivyoona kwa Allan Okello ambaye amesajiliwa kwa muda mfupi, lakini kuna kitu ambacho ameweza kukionyesha. Allan Okello ni usajili ambao ulibezwa beki, lakini angalia saizi maajabu anayofanya.
Ndio.
Allan Okello ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 2 ndani ya uwanja. Allan Okello ni mchezaji ambaye anaweza kukaa namba 10 na akakuofa vitu vizuri, na mara nyingi saizi Young Africans tumeweza kumuona akicheza namba 10, kwa maana ana uwezo wa kutokea pembeni eneo la winga, lakini ana uwezo wa kuingia ndani kama namba 10 na akatengeneza assist za kutosha.
Ndio. Michael, Young Africans katika sajili ambazo wamefanya msimu huu haswa za dirisha kubwa zimeonekana kuto kufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Za dirisha dogo Allan Okello ameonekana moja kwa moja akiingia, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala alianza vizuri na Young Africans, lakini nadhani swala la majeraha manake mpaka hivi sasa hatumuoni ndani ya kikosi cha Young Africans.
Ndio. Ndio.
Zimebakia mechi takriban mechi 7 kwenda kwenye dirisha kubwa, katika dirisha kubwa la usajili.
Ndio. Kilele cha ubingwa. Ndio. Naam.
Young Africans inasemekana msimu huu sajili zao nyingi hazikuwa bora, tofauti na watani zao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba, wanaonekana ambao timu yao kadri siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kuwa imara, ushindani unazidi kuwa mkubwa kuelekea mwishoni mwa msimu huu na kuelekea msimu unaofuata.
Zidi kuwa imara. Ndio.
Yanga kuelekea katika dirisha kubwa la usajili wazingatie haswa nini? Namna ambavyo ukitazama kikosi cha Young Africans unaona madhaifu ya Young Africans kwa sasa hivi yako wapi?
Kwanza kikubwa niweze kusema ni scout nzuri. Kuna muda kusajili ni kama kubeti. Sio kwamba wachezaji wote ambao wanaweza kuwasajili wanaweza wakakiliki katika mfumo. Sijui unanielewa. Unaweza ukasajili wachezaji watano lakini ukapata option tatu ambazo zinaweza zikafanya vizuri katika kikosi chako. Kwa hiyo usajili siku zote ni kama kubeti, lakini kwa sasa Young Africans kitu ambacho naweza kukiona bado kuna maeneo inahitaji waboreshe ili waweze kurudi katika ubora wao. Toka Khalid Aucho aondoke kwenye eneo la kiungo namba 6, bado sijaona Damaro kama ametendea haki ile nafasi. Kuna mistake nyingi ambazo amekuwa binafsi kwangu naona akizifanya. Kuna muda amekuwa akicheza fouls nyingi sana, amekuwa akipata kadi nyingi sana, unaona, na amekuwa ni mchezaji ambaye muda mwingi akiingia uwanjani atakuonesha ubora kwenye dakika fulani, lakini dakika nyingine hawezi kuonesha ubora. Kwa hiyo pengo la Khalid Aucho katikati kwenye eneo la kiungo bado linaonekana. Kwa hiyo kikubwa Young Africans inatakiwa aweze kumuongeza kiungo mwingine ambaye atakuwa na unyumbulifu mzuri, lakini na kiungo huyo aweze kuichezesha timu na kuipandisha timu. Kuna muda tulikuwa tunaona wakati wa kocha Pedro Gonçalves ambapo alikuwa bado yupo kwenye kikosi cha Young Africans, kuna muda mpaka watu walikuwa hawaelewi, wanasema bwana, mbona timu haipandi, hatuoni timu ikipanda. Yote hiyo ni kwa sababu tulikuwa hawana kiungo ambaye ni mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza kuweza kupeleka mashambulizi sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini bado eneo la beki Yanga wana changamoto. Kama unapoona Mwamnyeto hii inaenda, Dickson Job alikuwa ameumia. Mechi nyingi ambazo naziona last match za Young Africans wameweza kuruhusu magoli kwa sababu backline imekuwa ikifanya makosa. Kama ulivyosema Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye tulikuwa tumemzoea kwenye ubora wake akiwa na Simba Sport Club, lakini kwa sasa amekuwa ni majeraha, bado pia kuna mistake. Kwa hiyo eneo la backline pia Yanga inahitaji ifanye tafiti waweze kupata beki ambaye ni mzuri. Eneo la kiungo ambapo nimegusia na Adolf Mtasingwa pia kutokea Azam FC, kijana mdogo kabisa ambaye anakichafua, amekuwa pia akihusishwa kwenye eneo hilo.
Ndio.
Lakini eneo la winga kama nilivyosema, winga pia Buba Jammeh katika dirisha dogo ambalo msajili, kuna kitu ambacho hajatuofa kabisa. Mpaka watu wameanza kusema Buba Jammeh ni msanii. Binafsi mimi hamna kitu ambacho
Hujakiona alichokifanya Buba ndani ya Yanga.
bado sijakiona binafsi. Inahitajika mchezaji ambaye pia anaweza kuja kuliofa lile eneo la Buba Jammeh, kwa sababu
Labda waendelee kumpatia muda.
muda ameshampa wa kutosha, lakini siamini kama bado tena wakimpa muda anaweza kuofa kitu ambacho Yanga wanahitaji kutupatia, kwa sababu nimsikia kwamba Maestro Stephane Aziz Ki anaweza kuja, na mara nyingi Okello ni mchezaji ambaye amemsajili pia anacheza eneo la winga, lakini Allan Okello Star Boy Kama ambavyo unaona amekuwa ni mchezaji ambaye kuna muda ana uwezo wa kutokea ndani, lakini kuna muda ana uwezo wa kutokea nje. Kwa hiyo Allan Okello bwana ni mchezaji ambaye kwa sasa ni anafanya vizuri katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kuna haja ya kumuongeza winga mwingine kwa sababu Allan Okello mara nyingi tunaona wamekuwa wakimtumia kama namba 10 na amekuwa akifanya vizuri toka Allan Okello aanze kucheza nafasi ya namba 10. Amekuwa akifanya vizuri akifunga, lakini akiassist. Kwa hiyo kuna haja nyingine ya kuweza kumuongeza winga mwingine ambaye atakuwa na ujumlifu zaidi, winga ambaye atakuwa na spidi zaidi. Buba Jammeh bado ni mchezaji ambaye tunasema ni zile winga za kizamani, hana tofauti na Ramadhan Chobwedo. Kweli kabisa.
Buba
Jammeh hana tofauti na Ramadhan Chobwedo kwa aina ya uchezaji wao.
Lakini Chobwedo umeona bara yake.
Ni balaa, lakini sasa mpira ambao anaucheza, yani ni winga ambao tunasema ni winga ya kizamani kama akina Anelka. Kwa nini Chobwedo anajiita Anelka? Wale ni mawinga ya kizamani ambao bado ana creativity mguuni. Kuna vitu ambavyo hawezi kukupa. Mpira siku hizi umebadilika. Mpira umebadilika. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda kuna vitu vingi ambavyo tunaweza
Unaona maisha ya Buba yakiendelea ndani ya Young Africans, tumalizie na hilo.
Sioni. Kama ile kauli uliyosikia kwamba kuna wachezaji takriban 6 wanatoka kunako kwenye kocha Young Africans, yani wanang'atuka. Buba Jammeh hawezi kuacha. Binafsi Buba Jammeh ni mojawapo ya watu wale 6 ambao wanaondoka kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu Stephane Aziz Ki anarudi na sasa tunamuona Allan Okello Star Boy muda mwingi kama nilivyokuambia amekuwa akitokea kama namba 10 na amekuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo inamaanisha Aziz Ki Mwamba wa Ouagadougou akirudi kunako kwenye kikosi chake cha zamani cha Young Africans atastiki kama namba 10. Allan Okello pia atarudi katika namba yake, lakini pia akimpata winga mwingine na tetesi ambazo alikuwa anasema Grimgisha anaweza akaja Young Africans, basi watakuwa wamelamba dume kwenye usajili kama huo.
Shukrani sana Michael.
Asante sana.
Asante sana. Nyuma ya kamera amesimama Sultan Goma ambaye anasababisha tunaonekana kwa uzuri kweli kweli, huku tukiendelea kufurahia kile ambacho kinaendelea katika jiji hili la Dar es Salaam. Mvua kidogo, jua kidogo na lapsha lapsha za hapa na pale, lakini kule Morocco mambo yamezidi kutaradadi. Sultani Goma nadhani hivi sasa anachana mawingu, sijui ameshafika ama bado yupo juu angani, tutapata kufahamu hapo baadaye.